Cha kwanza ni binti mrembo anayefanya vizuri kwenye anga la Bongo Flava, au sio bana? Lakini hauwezi kuona kataa kwamba ni yule binti ambaye kwa sasa ameteka ramani ya Bongo Flava kwa upande wa kina dada, of course Bongo, lakini pia amekuwa akifanya vizuri, ni mwenye bugana zake mjini, akiwa amefanya na mtu mzima Billnass, na ngoma inafanya vizuri bado mjini na bado pia kwenye mitandao ya kijamii imeendelea kuchukua nafasi, though bado haijafikia yale malengo ambayo wengi ilianza nayo, lakini naamini ni ngoma inakuwa taratibu na huenda pia ikafanya vizuri kadri ya wakati unavyokwenda. Tofauti na hivyo, pia alikuja kuachia ngoma nyingine pia na mtu mzima wa Sauti Sol ambako alishirikishwa, lakini ilikuwa ni wakati mzuri pia kwake kuweza kutambulishwa. Na mimi tayari umepata ramani ya kuweza kuona ni kwa namna gani pia mimi nazungumza nini na kwa nini pia nimeamua kuzungumza hilo. Karibu sana uweze kusubscribe channel yetu, na baada ya hapo pia utakuwa sehemu nzuri na salama ya upokeaji wa taarifa kutokea Bongo na nje ya Bongo. Kiwango kijafa na kikifa basi ujue tayari naye amekufa. Sasa usijiulize kwa nini msanii wa kike anayefanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia NANDY aka The African Princess. Kumekuwa na taarifa mbalimbali na ameanika siri ambayo watu wengi walikuwa hawajaifahamu kuhusu kushika ujauzito wa msanii mwenzie, namzungumzia Billnass ambaye waliwahi kuwa wapenzi and of course, na mpaka sasa kuna baadhi ya tetesi mitandaoni, lakini pia kwenye vijiwe mbalimbali kwamba watu hao bado wamerejeana. Sasa utatudanganya nini kuhusiana na ile nyimbo ya Bugana? Kama umetazama vizuri video yale mahaba yanaonyeshwa mle, lakini pia baadhi ya interviews ambazo wamekuwa wakienda kufanya, kumekuwa na mawasiliano ya karibu sana. Unajua, tofauti na urafiki, mapenzi yanaonekana. Sasa akipiga story na kituo kimoja cha radio nchini kwetu Tanzania, NANDY ambaye pia hivi karibuni ameachia video ya wimbo wake na mtu mzima Billnass unaitwa Bugana, alioimba na mtu mzima Billnass, anasema wakati wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi aliwahi kushika ujauzito wa Billnass, lakini kwa bahati mbaya ulitoka, na of course ikawa kama sio taarifa nzuri kwa wote wawili kwa sababu haikuwa kwenye plan, lakini ukatoka ujauzito huu ambao kwa sasa wangekuwa tayari wana mtoto na mtu mzima Billnass ambaye wamekuwa kwenye mahusiano kwa kipindi kilichopita. Na amesema hivyo ilikuwa ni baada ya Billnass kumletea dawa ambazo hakujua kama zingesababisha ujauzito ule utoke. Nilikuwa excited sana, ujauzito ule niliumia sana ulipotoka, lakini sikuwa na jinsi, maana ilishatokea na sitaki kukumbuka tena. Hayo alisema African Princess. Lakini kubwa zaidi kwenye hili, naamini unao wigo mpana zaidi wa kuacha maoni yako, na kubwa zaidi kwenye taarifa hii nikitazama kuona kwa makini, unajua kuna kutazama na kuona. Sasa kuhusu NANDY pamoja na mtu mzima Billnass, unaweza kuona ni kwa namna gani pia kumbe kulikuwa na ukungu mpana zaidi ambao Watanzania wengi hawakufahamu kwamba mahusiano yalikuwa yakionekana ya juu juu, kumbe alikuwa ni ya ndani zaidi, na watu kumbe walikuwa kwenye mahusiano hadi ujauzito akawa ndio hivyo, ikaja ikatokea bahati mbaya ukatolewa. Lakini kubwa zaidi kwenye hili, tukitazama tena urejeo wao mpya wa Bugana, nyimbo ambayo wameifanya kwenye video, wengi wakiwa wameona mengi au kwenye baadhi ya clip na behind the scene kukiwa kuna mambo mengi mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi. So kanda yakizungumza na Times FM, ilikuwa ni kwenye interview na mtu mzima Liliomi, ilikuwa ni katika moja ya interviews ambazo pia huenda zilichukua nafasi, lakini pia Millard Ayo wakiwa kwenye Ayo TV wakihojiwa na mtu mzima Millard Ayo kwenye interview, wakawa kuna baadhi ya maswali pia walipewa kwa ajili ya kuweza kuulizana, ikaibua pia gumzo namna walivyokuwa wakiulizana kwamba sehemu gani sio ya mwili wangu naupenda na vitu vingine kama hivyo, na mimi tutakuwa umefuatilia na unajua hilo. Lakini mimi nataka nikujuze kitu kimoja. Unadhani wakati huu ambao Billnass pamoja na baby mama, namzungumzia NANDY, wamerejea kwenye ujio mpya wa nyimbo inaitwa Bugana na inafanya vizuri, na baadhi ya mabinti mitandaoni utawaona namna ambavyo mauno na vitu vingine kama hivyo ilivyokuwa Bongo challenge ya Bugana imeendelea kuchukua nafasi zaidi, lakini wengi wamekuwa kidoubt kuhusiana na namna ambavyo Billnass na NANDY wameanza kuishi wakidai kwamba bado tu ni marafiki na baada ya kuachana. Sasa unadhani ni rahisi sana kuweza kuachana na mtu wako, nazungumzia awe wa kiume wa kike, awe binti awe mvulana, awe mwanaume awe mwanamke, lakini pia mkaendelea kuwa kwenye ukaribu zaidi na msiwe kwenye mahusiano tena? Kama ni rahisi kwako, basi una nafasi ya kuacha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo utaendelea kupokea infos kibao ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania. Nikwambie we back once again katika kukuletea taarifa ambazo unatamani kuzisikia, iwe burudani, siasa, jamii zozote ambazo zinachukua nafasi, lakini kimichezo zaidi.
Tutakuwa na kudondoshea kupitia hapa hapa Dream Online TV kwa usahihi na udhibitisho wa hali ya juu. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine tena kwenye taarifa nyingine, lakini usisahau kuacha maoni yako kwenye hili, ni muhimu sana. Bila hapo mimi nitapita naye tu kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo utakuwa umetisha zaidi kuweza kulichangia na kuipa nafasi pia taarifa hii mbalimbali ambazo ni kuchukua nafasi kuhusiana na Nandy pamoja na Billnass na kipi ambacho unakijua kuhusu wao. Kama kuna taarifa unaijua kuhusu wao, basi mimi niko tayari kuweza kuipokea kutoka kwako kupitia maoni ambayo utakuwa unayaacha kupitia hapa hapa Dream Online TV.